Taarifa hii ilipotoka, mashabiki wa Young Africans walinyong'onyea, walijisikia vibaya na kuanza kujiuliza, je, timu yetu itakuwaje? Vyombo vya habari viliwasakama na kuuliza, weledi uko wapi? Inakuwaje timu kubwa kama Young Africans inafikia kwenye hatua? Na hii ilikuwa ni Mei mwaka 2026 pale ambapo taarifa kutoka FIFA ilieleza kuwa klabu ya Young Africans imefungiwa kusajili. Adhabu hiyo ilitokana na migogoro ya mikataba na malimbikizo madeni ya mishahara, stahiki za wachezaji wa zamani waliowahi kuichezea klabu hiyo, kesi zilizowasilishwa FIFA baada ya mikataba yao kuvunjwa ama kutolipwa kwa wakati. FIFA iliwapa Young Africans wasaa wa kulipa madeni yayo yote kwa wakati, lakini Young Africans wakachelewa kuyalipa. Ndipo FIFA walipochukua jukumu la kuwafungia moja kwa moja Young Africans kutofanya usajili mnamo Mei. Lakini sasa wamefunguliwa rasmi, wanaweza kusajili sasa hivi baada ya Young Africans kukamilisha malipo ya madeni yote na kuwasilisha ushahidi FIFA. Ushirikisho hilo limeondoa rasmi kifungo hiko mnamo Julai mwaka 2026, hivyo kuruhusu mfumo wao usajili TMS kufunguliwa ili kuingiza wachezaji wapya kuelekea msimu mpya wa ligi na mashindano ya kimataifa. Moja ya kesi nzito zilizowakabili Young Africans ni pamoja na ile kesi ya kumsajili mshambuliaji Jean Baleke kwa mkopo akitokea TP Mazembe. Hata na hivyo, klabu hiyo ya DRC Congo ilifungua shauri FIFA ikidai kwa Yanga ilishindwa kutekeleza na kulipa baadhi ya vipengele vya fedha vilivyokuwemo kwenye makubaliano ya mkataba wa usajili huo. FIFA iliamuru Young Africans kuilipa TP Mazembe kiasi cha dola za Kimarekani 43,000, takriban shilingi milioni 115 plus za Kitanzania, pamoja na riba ya ucheleweshwaji wa juu. Lakini si Baleke tu, kesi zilikuwepo nyingi, ile itoshe kusema Young Africans sasa wako huru kusajili.